Wabunge wanne wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua kufungua kesi ya kikatiba Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Dar es Salaam ili mahakama itupe tafsiri ya kisheria juu ya mipaka ya kinga ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na mamlaka ya spika wa bunge kuweza kumshtaki mwananchi bila kuathiri uhuru wa maoni kikatiba. Wabunge ambao tumeamua kufungua kesi hiyo ni pamoja na mimi mwenyewe mbunge wa Kigoma Mjini, lakini pia ndugu Said Ahmed Kubenea mbunge wa jimbo la Ubungo, ndugu Salome Wycliffe Makamba mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Shinyanga, ndugu Hamidu Hassan Bobali mbunge wa Mchinga Lindi, na ndugu Anthony Kalisti Komu mbunge wa Moshi Vijijini. Wabunge watano ambao tumeamua kufungua kesi hii. Na tunapenda ifahamike kuwa kwa umma kuwa sisi hatumtetei Profesa Musa Juma Assad, bali tunatetea heshima na uhuru wa ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, National Audit Office. Na tunaamini kuwa hatua hii aliyochukua Spika Ndugai ikiachwa itaweka misingi, precedence mbaya kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuingiliwa uhuru wake na taasisi mbalimbali kinyume na katiba. Na naomba kusisitiza hilo. Tunafanya hili kwa sababu ya ofisi na siye mtu aliyepo ofisini. Na baadhi yetu rekodi zetu ziko very clear. Mwaka 2011 bunge lilianza kumjadili CAG Uto kufuatia ishu ya kina Jairo, likiazimia kwamba CAG Uto aondolewe kwa sababu taarifa yake ilionekana kwamba imemsafisha Jairo. Nilikuwa mbunge pekee niliyosimama wakati ule, nilikuwa mwenyekiti wa POAC, kuliambia bunge kwamba halina mamlaka hayo. Na CAG Uto hakuitwa mbele ya kamati wala bunge halikuazimia kumuondoa, kwa sababu baadhi yetu tulisimama kidete kulinda heshima ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na leo hii mimi pamoja na wenzangu, hao wenzangu wote ni wabunge wapya temu ya kwanza, mimi ndio mbunge mkongwe katika hawa. Mimi pamoja na wenzangu wanne tumekubaliana kwamba ni lazima tulinde hadhi na heshima ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ikumbukwe kuwa Bunge la Tanzania ni mdau na mteja wa CAG, kwani hesabu za bunge hukaguliwa na CAG. Lakini pia hesabu za taifa zima anazozikagua CAG hufikishwa bungeni kama mamlaka ya usimamizi wa serikali ili kuchukua hatua mbalimbali. Iwapo tutaruhusu ofisi ya CAG kutomaswa tomaswa na wakaguliwa wake, tunaweka hatarini hadhi na heshima ya mkaguzi mkuu mbele ya umma. Tusiruhusu ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kutomaswa tomaswa na wakaguliwa, kwa sababu wakifanikiwa sasa, watu wengine pia wanaokaguliwa na wakigundua kwamba hesabu zinazokuja zina taarifa mbaya kwao, wanaweza wakaendelea kumtomasa tomasa CAG. Watanzania wanapaswa kulinda CAG asitomaswe tomaswe. Sisi wabunge, mimi pamoja na wenzangu wanne, kupitia kwa wakili wetu Fatma Karume, tunaiomba mahakama itoe tafsiri ya kinga ya CAG iliyopo kikatiba Na itoe tafsiri ya sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge katika kushtaki watu wanaosemekana kudharau bunge. Tumehoji mahakamani mamlaka ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kumuita mtu yoyote kuhojiwa kwenye kamati ya maadili ya bunge bila azimio la bunge zima. Na nitapenda hapa niwakumbushe ndugu waandishi. Mnakumbuka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na mkuu wa mkoa wa Manyara wakati huo akiwa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru ndugu Mnyeti, walitukana wabunge. Hamkumuona spika kwenda kwenye press conference na kuwaita kwa pingu, bali wabunge tulikwenda ndani ya bunge tukasimama kwa mujibu wa kanuni, hoja ya hadhi ya bunge, bunge likajadili, kiti kikahoji bunge, bunge likapitisha azimio kwamba watu hawa waitwe kwenye kamati ya maadili. Ndivyo sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge inataka, sivyo alivyofanya Spika Ndugai. Kama kuna mtu amelidharau bunge au amelivunjia heshima bunge au amemdharau spika au kumvunjia heshima spika, sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge inataka resolution ya bunge, azimio la bunge, yani jambo lile lijadiliwe ndani ya bunge, bunge liazimie kwamba mtu huyu amefanya contempt, apelekwe kwenye kamati ya maadili. Na ndivyo tulifanya hivyo kwa Paul Makonda, ndivyo tulifanya hivyo kwa Bwana Mnyeti, jina lake la kwanza mimi silijui, Alexander Mnyeti. Iweje leo kwa mtu ambaye ana ofisi ya kikatiba yenye kinga za kikatiba aitwe kama mbwa na spika wa bunge? Mtu ambaye hata rais hana mamlaka ya kumuondoa aitwe kama mbwa koko, wakati watu ambao wanaweza wakaondolewa wakati wowote kama wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya waliitwa kwa mujibu wa sheria ya resolution ya bunge. Na haya ndio mambo ambayo tunataka mahakama iende ikatuambie. Sheria inataka resolution ya bunge. Spika kafanya press conference, ametuhumu na amehukumu. Sababu anaposema na asipokuja atakuja kwa pingu, maana yake ni kwamba ameshahukumu kwamba huyu mtu hatakuja, kwa hiyo atapeleka pingu. Ni mambo ambayo Watanzania hatupaswi kuya entertain kabisa. Jambo lingine, tumeiomba mahakama imzuie mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Tanzania CAG kuitikia wito wa spika. Profesa Musa Assad, kama Musa Assad anaweza kwenda kwenye kamati ya bunge, lakini CAG wa nchi hii hawezi kwenda kwenye kamati ya bunge. Na sisi tunaitaka mahakama imzuie CAG wa nchi hii kwenda kwenye kamati ya bunge kwa sababu ya ulinzi wake wa kikatiba. Na naomba hili mlielewe vizuri. Tunatetea na kulinda hadhi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sasa kama Musa Juma Assad anaweza kujigawa kati ya Assad na CAG, ajigawe. Lakini kama CAG akienda mbele ya kamati ya bunge, sisi tunaamini anavunja katiba na tutamshtaki. Na ndio maana tumeitaka mahakama imzuie kwenda. Lakini pili, Tumeiomba Mahakama Kuu imkataze Spika kutekeleza wito wake kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa kuwa ni kinyume na katiba. Hayo ndio maombi yetu makuu. Utaratibu wa kuitwa kwamba kwa mujibu wa sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge, kwa kosa alilolitaja Spika la contempt, unahitaji resolution ya Bunge. Na pili, mahakama imzuie CAG kwenda mbele ya kamati ya Bunge kwa sababu ya sababu za kikatiba, na mahakama imzuie Spika kutekeleza wito wake huo kwa sababu akitekeleza atakuwa anavunja katiba. Tumemwagiza wakili wetu Fatma Karume kuisajili kesi hii chini ya hati ya dharura, na tunaiomba mahakama itazame jambo hili kwa muktadha mpana, kwani ni kesi yenye maslahi makubwa kwa umma, na madhara yake ni kwamba jambo hili likiachwa, ipo siku pia jaji mkuu anaweza kuitwa mbele ya kamati ya haki, kinga na madaraka ya Bunge kwa maoni yake kutokumpendeza Spika. Tukiacha CAG aitwe na aende, madhara yake ni kwamba iko siku ataitwa jaji mkuu, kutakuwa na uhuru wa mahakama. Na haya ndio mambo ambayo sisi kama wabunge watano, mimi pamoja na wenzangu wanne, tumeamua kuyapeleka mahakamani ili kupata tafsiri ya mahakama. Maana tumeona bush lawyers wengi tu, kila mtu anatoa maoni yake. Ni muhimu mahakama iweze kutoa tafsiri ya hizo kinga ambazo zinazungumzwa.
Issue ile speaker si wa Uganda alizungumzia bunge, mwenendo wa bunge la Uganda. Sasa napenda kufahamu yeye alizungumzia akiwa Uganda au alizungumzia nje ya Uganda? Maana naona hata concern ya speaker ni kwamba CAG kuzungumzia issue za Tanzania akiwa nje ya Tanzania.
Kwanza, sheria yetu, katiba yetu haizuii uhuru wa maoni popote pale duniani. Hilo la kwanza. Lakini pili, kwa dunia ya sasa, popote pale unapotolea maoni yako haijalishi. Kwa hakika ni ushamba tu mtu kukasirika kwa kusema kwamba fulani ametolea maoni wapi New York. It is nonsense, to be frank, kwa sababu maoni unaweza kuyatoa mahala popote pale. Na sisi tunavyojua, CAG hakwenda New York kutembea, hakwenda holiday. CAG alikuwa New York kwa majukumu yake ya kazi, sababu CAG wetu ndio alikuwa mwenyekiti wa wakaguzi wa Umoja wa Mataifa. Yaani Umoja wa Mataifa unakaguliwa na ma CAG wa nchi mbalimbali. CAG wetu Profesa Assad ndio alikuwa mwenyekiti wa jopo la wakaguzi wa Jumuiya ya Madola. Kwa alikuwa New York kwa kazi zake kama CAG, na hakuwa New York kama Musa Assad kwenda kutembea, kwenda holiday. Kwa sisi tunaamini kwamba kwa sababu CAG kama sheria ya CAG ile ya National Audit Office, National Public Audit Act, na ukasoma na katiba, hakuna sehemu ambayo inasema CAG afanye press conferences, hakuna. Lakini si kila akitoa ripoti yake anawaita Dodoma kwenye press conference. Ndio maana nimeshangaa kuna baadhi ya watu wanaojiita wanasheria wanasema kwamba hakuwa kwenye majukumu yake. Jukumu la CAG sio tu kutoa ripoti, ni kutaarifu umma kuhusu ripoti. Lakini pili, kueleza utekelezaji wa taarifa zake, na kama Mtanzania ana haki ya maoni.
Asante John, karibu. Ni maswali matatu.
Ya wito wa spika kwenda kwa CAG, watu wengi walionekana wana challenge ule wito ambao wewe ndio ulikuwa kinara wa kuchallenge ule wito. Waandishi wa habari tukamuuliza spika mamlaka hayo ameyatoa wapi na concerning zako wewe juu ya yeye hana mamlaka ya kufanya hivyo. Spika akasema, alichojibu kwamba hao wanaomdanganya CAG kwamba sina mamlaka, naomba CAG asiwasikilize kwa sababu akishawasikiliza asipokuja mimi nitamkamata. Na pia kuna mbunge mwenzako wewe Juma Nkamia amekutuhumu, amesema kwamba wewe unamtetea CAG kutokana na mahusiano yako wewe personally na CAG kutoka huko nyuma. Tunaomba pia ufafanuzi wa hili kwamba mahusiano yako wewe ndio yanayokusukuma, alafu pia Ndugai anapata wapi jeuri ya kusema kwamba na kusisitiza mara mbili mbili kwamba huyu asipokuja mimi nitamkamata, na umesema wewe si hana mamlaka hiyo kikatiba. Je, kuna msukumo wa Ndugai kulifanya jambo hili? Swali la kwanza hilo. Swali la pili, wewe mawili hayo mawili.
So ndo matatu yote tayari.
Swali la pili, wewe personally kama mbunge, tunaomba komenti yako kuhusu udhaifu wa bunge au uimara wa bunge.
Asante. Kwanza Spika na mimi nimemsikia akisema kwamba CAG asisikilize wanaomdanganya. Sasa sisi tumeenda mahakamani, tumetaka tafsiri ya mahakama kuhusu kinga alionayo CAG. Tumetaka tafsiri ya mahakama kuhusu ni wakati gani spika anaweza kumwita mtu yoyote yule, sio lazima sio CAG tu. Maana tumeona watu wengi wakihojiwa, wakina Pascal Mayalla wameitwa kuhojiwa, wahariri wameitwa kuhojiwa na kadhalika. Lakini sheria iko wazi, sheria inataka resolution ya bunge, wakati wengine ya Jumuiya ya Madola. Kwa tumekwenda mahakamani, mahakama itoe tafsiri ya sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge, mahakama itoe tafsiri ya kinga ya kikatiba ya CAG, na mahakama itoe tafsiri ya namna gani uhuru wa maoni unalindwa. Kwamba wewe raia ukiona wawakilishi wako hawafanyi kazi, ukiona wawakilishi wako ni dhaifu, ukasema bunge ni dhaifu, ni wakati gani uhuru wako huo wa maoni unalindwa na katiba, na ni wakati gani uhuru wako huo wa maoni ni dharau kwa bunge. Haya mambo tumeyapeleka mbele ya mahakama ili mahakama iweze kutoa tafsiri. Kwa hiyo mimi sitaki kujibishana na Ndugai, na mimi nataka mfahamu, na nimelisema hili mara kwa mara, na kuna watu huwa wananitania jamaa yako jamaa yako. Ni kweli Ndugai ni rafiki yangu sana, sio kidogo, ni rafiki yangu haswa. Lakini rafiki mzuri ni yule ambaye anakukosoa. Mimi sio rafiki kasuku, ni rafiki ambaye sitaki rafiki yangu ndugu yangu Job Yustino Ndugai aingie kwenye rekodi ya Jumuiya ya Madola kuwa spika wa kwanza katika miaka 100 ya jumuiya, mabunge ya Jumuiya ya Madola kufanya tendo la hovyo kama hili ambalo anataka kulifanya. Kwa hiyo mimi namsaidia yeye, atajua mwenyewe anatafsiri namna gani. Mimi namsaidia yeye asiingie kwenye hii president mbaya, kwa sababu CAG na spika, nchi zingine za Jumuiya ya Madola, CAG ni first officer wa bunge. Huku kwetu kwa sababu ya serikali ya kifalme na nini, maana rais wetu ni rais wa kifalme, ndio unakuta CAG anateuliwa na rais, ripoti yake anaipeleka kwanza kwa rais. Nchi zingine za Jumuiya ya Madola, CAG Anapigiwa kura na bunge, anachaguliwa na bunge, ni first officer of parliament. Kwa hiyo CAG na bunge wanapaswa kufanya kazi kwa pamoja. Hawapaswi kuwa na sokomoko kama hili tunaloliona sasa hivi. Na sisi baadhi yetu, kwa sababu ni wabunge waandamizi na tumekuwa katika mahusiano hayo ya mabunge ya Jumuiya ya Madola, na wengine tunajua heshima ambayo Ndugai ameijenga katika mabunge ya Jumuiya ya Madola na maspika wenzake, hatutaki tuingie kwenye hili. Kwa hiyo yeye anaweza akasema kwamba CAG asitusikie. Sisi tumeenda mahakamani, aseme sasa kwamba mahakama nayo isisikilizwe. Niletea CAG kutokana na mahusiano. Je, nilimtetea Uto kutokana na mahusiano? Ndugu zangu na Watanzania wengine wajue, mimi ndio mbunge pekee ambaye katika historia ya nchi hii nimeongoza kamati za mahesabu kwa miaka 8 mfululizo. Yaani niko bungeni miaka 13. Katika hiyo miaka 13, miaka 8 nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya mahesabu PAC na POAC. Na hakuna mbunge mwingine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amesave namna hiyo toka nchi yetu ipate uhuru. Ninajua kikatiba, kisheria na kiuzoefu umuhimu wa ofisi ya CAG. Na ndio maana nilivyoona bunge linataka kwenda kumtikisa Uto nilikataa, nilisema la, haiwezekani. Nilivyoona bunge linataka sasa hivi bunge linataka kumtikisa Profesa Assad nikasema la. Mimi simtetei Profesa Assad wala sikumtetea Uto, natetea ya mkaguzi mkuu asitomaswe tomaswe na wakaguliwa, sababu bunge linakaguliwa na CAG, serikali inakaguliwa na CAG, mahakama inakaguliwa na CAG. Ana mandate kubwa mno. Ukimwacha anaguswa guswa na kutomaswa tomaswa, unazuia uhuru wake wa kufanya kazi. Na ninashukuru kwamba wabunge wenzangu wanne, Salome Makamba, Anthony Komu, Hamidu Bobali na Saidi Kubenea, wameliona hili, na naamini wabunge wengi zaidi wanaliona hili, sio upinzani peke yake, hata wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi tungependa jambo hili liishe amicably, na ndio maana hata ukiona barua yangu ambayo nimemwandikia katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola, jambo hili lisiishe kwa ugomvi, liishe amicably. Lakini wakati huo huo, kama imefikia wakati spika anafanya press conference kumwita mtu mwenye kinga ya kikatiba kwa namna alivyomwita, wewe ukilikosea bunge utafanywa nini wewe? Ndio maana tumeamua kwenda mahakamani kupata tafsiri ya mahakama iwe on record, ni wakati gani spika ana haki ya kumwita mwananchi yoyote mbele ya kamati ya maadili ya bunge. Ndio maana tumeenda kutaka tafsiri kwamba je, unahitaji resolution ya bunge au unataka spika akitoka tu nyumbani kwake afanye press ya kuite? Haya ni mambo, na ndo maana ya uwepo wa checks and balances. Na naamini kwamba mahakama itatenda haki, na mahakama ikisema kwamba spika yuko sahihi, tutaheshimu. Tutaheshimu. Na mahakama ikisema spika hakuwa sahihi, utaratibu unaopaswa kufuatwa ni huu na huu, lazima na wenzetu pia waweze kuheshimu. Hapa tunafanya kazi ya kulinda katiba, ambaye ni wajibu wa kila raia kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugai anapata wapi jeuri? Mimi sijui. Mimi nimefanya kazi na Ndugai kwa ukaribu, yeye akiwa mwenyekiti wa kamati na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati, yeye akiwa naibu spika na mimi ndio nilimwambia lazima uwe spika, na mimi nilikuwa kwenye timu yake ya kampeni. Job Yustino Ndugai kwa sababu ni mbunge ambaye amekwea nafasi zake, amekuwa mbunge wa kawaida backbencher, amekuwa makamu mwenyekiti wa kamati, amekuwa mwenyekiti wa kamati, Amekuwa mwenyekiti wa bunge, amekuwa naibu spika mpaka spika. Huyu ndio mtu ambaye analijua bunge ipasavyo. Mimi nilishtuka nilivyomuona namna ile alivyomuita Profesa Assad, nilishtuka. Ndio maana nikasema Ndugai nayemjua mimi sio yule niliyemuona kwenye press conference. Yule Ndugai mwingine yule. Yule ni Ndugai ambaye anafanya kazi ya mtu, sio Ndugai ambaye mimi nimekaa naye bungeni toka mwaka 2005. Sababu Ndugai ambaye mimi nimekaa naye bungeni anajua umuhimu wa ofisi ya CAG. Na hata kama angekuwa na hasira namna gani, najua jamaa yangu ana hasira sana, najua na nyote mnajua, lakini hata kama angekuwa na hasira namna gani, ni jambo ambalo lingeweza kuwa settled wenyewe, wakakaa wakazungumza, kama amekasirika wakaombana radhi bila kuweza kuhatarisha uhuru wa ofisi ya CAG. Busara ya kawaida tu. Na mimi najua kwamba Ndugai na CAG walizungumza, waliombana radhi na yaliisha, ila kuna mtu alienda kumtikisa Ndugai, haya siishe. Lakini sababu tunajua ndani ya bunge leo kuna ripoti ya special audit, ukaguzi maalum ya 1.5 trillion. Spika toka mwezi Novemba hajapeleka bunge kwenye kamati ya PAC. Tunajua spika sasa hivi safari kazi zote ambazo PAC na laki walikuwa wafanye na CAG amezibadilisha. Kwa hiyo PAC labda abadilishe kesho Jumatatu. Mpaka sasa PAC haiwezi ikaipokea ile taarifa ya 1.5 trillion na kujadili kuingiza bungeni ijadiliwe Januari. Kwa hapa kuna kamchezo kakuzuia wananchi kujua 1.5 trillion zilitumikaje. Kuna kamchezo hapa. Lakini pili, tunajua kwamba Profesa Assad ni mtu madhubuti, ni mtu ambaye hageuzwi geuzwi, na kuna matumizi mabaya ya fedha za umma ambayo yamefanywa kinyume na katiba, kinyume na sheria, hayakuwa kwenye bajeti na kadhalika. Kuna miradi mingi ambayo imetekelezwa hapa nchini bila kufuata sheria za fedha za nchi yetu. Wakubwa wanatafuta CAG mwingine. Unamtoaje CAG? Maana hatumbuliki. Wanatafuta kuwe na mgogoro, waseme hizi ofisi mbili CAG na bunge ndio ambao wanafanya kazi pamoja, lakini kwa sababu hawawezi kufanya kazi, basi huyu bwana achunguzwe, waunde timu ya Jumuiya ya Madola, na ikishaundwa tu timu inabidi asimamishwe. Akisimamishwa, na maana si yeye atakayeleta ripoti mwezi wa tatu. Atakayepewa jukumu la kuleta ripoti mwezi wa tatu, sababu atakuwa ni kaimu, anategemea na yeye awe promoted, ataondoa 1.5 kwenye ripoti yake. Haya mambo tunayajua, tumekaa bungeni miaka mingi, tunayajua haya. Kwa wananchi wanapoona tunasimama kidete kwenye haya mambo, wasani tunasimama tu. Na wanapoona magazeti mnayajua yanaanza kushambulia, yanafanya nini, wanajua wanachokifanya. Wanataka waseme CAG wa sasa hana mahusiano mazuri na bunge, kwa hiyo hawawezi kufanya kazi, kwa hiyo iundwe kamati ya Jumuiya ya Madola imchunguze huyu utendaji wake wa kazi. Wakati huyu inamchunguza anakuwa suspended, sababu rais anaweza kumsuspend wakati anachunguzwa. By the time anarudi, hata kama Jumuiya ya Madola ikimrudisha, swala ripoti ya mwezi Machi imesha submitiwa bungeni. Tunajua. Wasidhani sisi ni mazwazwa. Tunajua huu ni mchezo, na tukiuruhusu huu wa Tanzania, nawaambia watawekwa watu ofisi ya CAG ambao nchi hii itakanyagwa kanyagwa. Kwa tuwe makini sana na mambo kama haya.
Na sasa hivi kupata watu ambao wanaweza waka stand up na kutoa report kama aliyotoa mwaka uliopita Profesa Assad ni vigumu sana. Vigumu sana. Unahitaji watu wenye weledi, wacha Mungu, wa kuweza kufanya hivyo. Na ni wachache. Wachache sana. Kwa ndio maana sisi tunasimama kidete kuhakikisha ya kwamba tunalinda hadhi ya ofisi ya CAG. Sasa swali la mwisho ni la mtego, kwa sababu nikilijibu ambavyo mimi naamini ndivyo, kama mbunge nitaitwa kamati ya maadili, na nikishaitwa sitakuwa na haki ya kulizungumzia tena jambo hili, na wanaweza mahakamani kule wakasema huyu tayari ana kesi bungeni, kwa hiyo hana locus standi ya kushtaki mahakamani. Lakini muuliza swali anajua msimamo wangu kuhusu hili. Kwani mmesahau submission yangu ya sababu 10 ambazo zinanifanya niliandika wakati ule, sababu 10 zilizokuwa zinanifanya niamini kwamba bunge letu ni dhaifu? Mmesahau? Si mwaka 2017 tu? Au mmesahau? Mnataka nianze nizitaje sasa hivi? Tulisubmit ndani ya bunge na sababu zangu ziko ndani ya bunge na msimamo wangu unafahamika. Na mimi katiba liwe na nguvu, liweze kuisimamia serikali, mahusiano yake na ofisi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yaweze kuwa mazuri, sababu bunge na CAG wakiwa na mahusiano mabaya, mnaumia ni nyinyi wananchi, kwa sababu usimamizi wa fedha zenu hautakuwa mzuri. Na ndio maana ni muhimu sana kujenga haya mahusiano mazuri, na ndio maana ni muhimu sana Spika na Profesa Assad, Spika Ndugai na Profesa Assad walipaswa kuyamaliza haya mambo wenyewe, na ndio maana tunakwenda mahakamani kuweza kupata tafsiri ya mambo ambayo tuliyasema ili kutetea wananchi. Wanasema ziumiapo wagombanapo, hakuna ile ya tembo
Wagombanapo tembo ziumiazo nyasi.
nyasi. Akigombana spika na CAG, mnaumia nyinyi wananchi, kwa sababu jukumu la bunge ni kupitisha matumizi ya kodi zenu. Jukumu la CAG ni kutazama kama yale vile vilivyopitishwa na bunge vinafuatwa na hakuna ubadhirifu. Hawa wawili wakiumia, maana yake ni wakigombana, maana yake ni kwamba nyinyi ndio mnaumia, wananchi ndio wanaumia. Ndio maana hili jambo ni la muhimu sana liweze kushughulikiwa kwa namna ambavyo linashughulikiwa, na tunashukuru sana kwamba wakili wetu Fatuma Karume amemaliza taratibu zote za kesi na tutaweza kupata majaji ambao watasimamia kesi hii, na tutawajulisha mara tutakapopata majaji watakaosimamia kesi hii, na iende kwa haraka. Tumeiomba mahakama under certificate of urgency iende kwa haraka ili tuweze kuhakikisha ya kwamba tunalinda hadhi ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali bila kuathiri kazi za bunge, heshima ya bunge na ulinzi wa kikatiba wa bunge. Nadhani tumeongea sana leo, eh?
Asante, unless kama kuna mtu ana jambo ambalo halijasema, ya.
Kuna ambalo halijaulizwa kabisa?
Mtu asitoke na dukuduku.
Nisaidie.
Karibu dada.
Ndio.
Hii kesi imeshafunguliwa au inafunguliwa wiki hii?
Inafunguliwa, tutawapa taarifa kesho. Haya. Ila kesi imeshakamilika.
Asante, asante.
Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Tuwape waandishi karatasi.